Unapohimizwa kumshukuru Mungu, unahimizwa kufanya jambo gani? Kushukuru ni kitendo cha kuonyesha kuridhika, kutosheka, kujali, kuthamini kitendo ambacho umetendewa na Mungu au na mtu. Ni kitendo cha kuonyesha kwamba kile ulichofanyiwa kimekuridhisha. Kwa hiyo unaonyesha kuridhika, unaonyesha umuhimu wa kile kitu ambacho amekutendea Mungu au mtu. Maandiko yanasema ni chukizo kukosa shukurani. Kila unapokosa shukurani, unavunja moyo wa mtu aliyekutendea kitendo chema ambacho wewe kwa kuto kutoa au kurudisha shukurani ni sawa na kusema ulichonifanyia hakijaniridhisha, hakijanitosheleza, hakina maana. Kwa hiyo kuishi mwaka mzima bila kuwa na shukurani mbele za Bwana ni moja ya alama ya udhalimu. Mungu huwaacha wasio na shukurani. Kutokuwa na shukurani ni sababu ambayo inaweza ikapelekea Mungu kukuacha. Pale unapokuwa Mkristo unayeabudu, unayeishi mwaka mzima, haujalazwa hospitalini, haujapata ajali ukavunjika mguu, una macho yote. Wengine wanasoma kwa kutumia miwani, tena miwani zilizokuzwa, alafu unaona ni kitu cha kawaida, unakosa shukurani. Hiyo inaweza kuwa sababu ya wewe kuachwa na Bwana na ukaanza kutafuta sababu ambayo imepelekea Bwana kukuacha usione, kumbe ni kwa sababu umekosa shukurani.